Oa, oa, oa. Sikiliza basi. Wewe unaona hapa unaongea na Kanumba. Hizo drama nazokuletea drama gani?
Wewe nitakupasua na chupa eh.
Sasa afadhali unitie ngeo kuliko kuniletea hiyo miarusho, kwa sababu mimi nakuelekeza na kupangilia misono, wewe mwenyewe iko wazi kama ya mbuzi. Unajua huu msela kweli, mpaka nanitoa huko tunakuja mpaka huku. Hatujawahi kufanya hiki kitu hata siku moja, dei moja tukafanya. Sasa unavyokupangilia misondo nakuaje mgumu chuma.
We mbwa, naomba tuheshimiane.
Hiyo yenyewe poa mwanangu. Sasa sikia wewe, mchana si mjanja. Tutakutana usiku afu tuna vibeto vyetu vya kupita kwenye mbavu zenu. Mbona mnanyongonyaga mnakaa chini wa shamba nyinyi? Tembea mwanamke gani unachogo unakomwe kama ndege wanakula vyura.
Mjini akili nguvu kijijini, hayo maneno walosema, mbona kama ulinisema mimi, au mimi ndo shukrani sina. Sekunde mbili kama miaka 60, machozi tumina mimina, kwani kubwa kosa langu nini? Afuata mtetezi sina, nikiangalia mawio na machweo, najipa moyo nitapata leo, ila kuna matatizo chungu mzima, yani ya leo afadhali ya jana. Na nyumba nilopanga leo, siku zake nazo zinaenda mbio, hela sina.
Wa vipi mdogo wangu?
Kwa heshima ankoli.
Wewe umekubali kwamba watu wote watakutafuta mtaani, watakutafuta sehemu nyingine zote. Wewe umekubali kwamba utaonekana tu kijiweni. Yaani ndio sehemu zako nzuri za kupatikana, au sio?
Kwa mwenyewe unaelewa ankoli maisha yangu yani. Mimi siishi kama kuku yani. Muda wote tuko nyumbani. Haya ndo maisha yangu, ukitaka kunitafuta nini naishi kwenye mapagala kama hivi yani.
Ongea kishujaa sana mdogo wangu. Wewe ungepalijua hapa kwenye pagala bila kuanzia mtaani, bila kuanzia Kiomboi pale nini. Wewe ungepajua hapa kwenye pagala. Au ushaona hapa ndo maskani palipokulea, pamekutunza kila kitu, wewe ni pagala lako, sio? Sasa sikia. Bi mkubwa mwanangu analaumu sana. Sasa hivi ushakata utepe hata wiki 3 zinafika mwanangu. Hujatimba maskani pale kwa bi mkubwa, hujaja kumuona umjulie hali. Sawa, unajua yule ni mzazi, asipokuona yeye mwanae lazima ajisikie vibaya. Sawa. Sasa hilo lisiwe swala. Swala ni wewe hakikisha leo unaenda pale maskani, unaenda kumuona bi mkubwa, muondoe hofu na wasiwasi. Sawa.
Hapo wenyewe kwa heshima ni ankoli. Tita yani saa 12 jioni nini pale nitatia miguu yani. Nikimaliza mizunguko yangu mimi nitamtilia ndala bi mkubwa.
Poa mwanangu, afu mdogo wangu punguza ganja mwanangu. Unajua pafu moja linakaa miaka 7 kichwani. Sasa nyie ndo machizi wa uzeeni.
Mimi bi mkubwa bwana.
Mjini akili nguvu kijijini, hayo maneno walosema, mbona kama ulinisema mimi, au mimi ndo shukrani sina. Sekunde mbili kama miaka.
Blaza vipi?
Salama vipi?
Kama kawa.
Ngosha.
Naam.
Nifuate.
Sawa blaza.
Ngosha. Ngosha. Vipi Ngosha, ushafanya fanya usafi ndani?
Kila kitu kabisa mama, nimewekwa shwari, mazingira yako safi, yako kabisa fresh kabisa.
Mpaka kule kote umemaliza kazi za kule nani jikoni kote ziko sawa zote mwanangu?
Kuko vizuri kabisa, lakini kama nilivyokuelekeza ile nani mguu wa kitanda ule, si unakumbuka ulichomoka?
Eh.
Nilivyokuelekeza kwa natakiwa sasa tufanye mpango.
Parekebisha vizuri mamangu.
Basi tutaita fundi atatugongea vizuri, kitakaa sawa.
Usijali mamangu, sasa tutafanyaje? Inabidi kikae vizuri ili hata unapokuwa unalala usihangaike sana, usije ukaanguka chini mazima. Si unajua tena mamangu.
Sawa. Ni hapa sasa nataka nikuulize, hivi jana ulivyoondoka na Bandidu kulikuwa na usalama kweli?
Jana na Bandidu.
Siku nyingine ukirudi hapa nyumbani sijakukuta Ngosha, utachagua moja. Ni kukuambia mshahara wako wote usipate hata senti mwezi ukiisha, au upande ngolika urudi nyumbani kwenu.
Sasa usifanye hivyo. Sasa blaza ukinirudisha kule mimi nitaishije? Alafu blaza, nimesema tu blaza, aishe tu. Wakati mwingine sitarudia tena blaza.
Kama ndalie bi mkubwa chakula.
Sawa blaza, lakini blaza usinirudishe basi kule nyumbani penye maisha magumu.
Ngosha. We Ngosha.
Ilikuwa vizuri tu mamangu. Ulikuwa kabisa shwari. Alikuwa ananiuliza tu ninapokuhudumia, na mimi nikamjibu tu nikamwambia kabisa fresh, mimi namhudumia, namfanyia kila kitu na yeye mwenyewe anafurahi. Si unaona hata afya yake inazidi kuimarika, anazidi kurecover tu vizuri.
Kweli, maana kuna kitu sijakielewa elewa mwanangu, usinifiche kitu, naomba uniambie.
Ndio hivyo tu tuliongea mamangu, hakuna chengine kabisa ambacho tuliongea tu tofauti na kuhusiana tu na mambo yako, ananielekeza kukuhudumia basi.
Basi sawa, kama mliongea tu kawaida, lakini lolote linalotokea uniambie mimi, sababu mimi na wewe ndo tunaishi humu ndani, najua kinachoendelea. Kwa hiyo chochote kinachotokea niambie mimi, usiwe na wasiwasi wala usiniogope. Chochote atachokuambia, chochote kinachotokea wewe niambie.
Hilo ondoa hofu kabisa mamangu. Nikuondolee kabisa hofu. Yaani kitachotokea kiwe kibaya kiwe kizuri, mimi nitakuja mamangu, nitakupa taarifa, nitakwambia. Kwa sababu tunaishi wawili tu kwenye nyumba. Mimi nitakwambia kabisa mamangu. Ondoa hofu kabisa mamangu.
Mjini akili nguvu kijijini, hayo maneno alosema, mbona kama ulinisema mimi,
Oh, dada. Dada. Oh, vipi?
Hebu subiri kidogo nitakuja.
au mimi ndo shukrani sina.
Sasa vipi ndugu yangu?
Safi.
Mbona nikusalimie basi ndugu yangu.
Hapana, nina haraka unasema?
Kwanza nimefurahi kwanza kuonana na wewe. Unaona? Naitwa dada nani mwenzangu sijui. Kama mimi mwenzangu naitwa Kaboja. Sasa sijajua wewe mwenzangu.
Sawa Kaboja, nakusikiliza.
Naonaje nikanipatia namba yako ya simu kwa sababu nataka siku labda tukaa sehemu tukazungumza mawili matatu.
Yaani sikujui, sikufahamu. Nikupe tu namba zangu za simu tu ukutane njiani, kweli?
Eh, inapendeza kwa sababu sasa hapa tumekutana sasa hivi hapa unaona. Tushakutana, tumezungumza mawili matatu. Yaani kabisa tumeshaungana mimi na wewe. Unaona? So mbaya ukinipatia namba yako ya simu. Sababu ni wachache sana ambao mnamsimamisha afu yeye anakubali alafu napiga story mbili tatu. Ni wachache sana.
Kaka, nina haraka. Hebu twende kwenye point. Kama una cha kuongea mimi niondoke. Napoteza muda hapa kukusikiliza.
Dada, dada. Kwanza mtu mwenyewe mbaya, eh? Hata hujapendeza. Kwanza huna hata haja ya kutoka mtu kama mimi wewe. Nilikuwa nakujaribu tu nione location yako ipo vipi. Wewe. Hivi kabisa naongozana na mtu kama wewe hivi njiani hivi. Watu Kaboja, angalia Kaboja. Wewe hamna kitu. Ni wrong number. Tafuta namba nyingine mimi.
Hebu nisikilize kwanza. Unavyoniona mimi nilivyo. Yaani siendani kabisa na wewe. Kwanza unaonekana mchafu mchafu. Sio umeokota makopo kusichokola unaendana na mimi. Wewe sio vitu vyangu. Umesikia? Yaani sio vitu vyangu kabisa. Alafu uendane na mimi. Mimi tafuta size yako. Umekaa hapa unajiongelesha mzuri, una mguu, eti sasa hivi oh, si nini? Fungu la kukosa. Umekosa ndio natoa maneno. Jiangalie vizuri kaka.
Nimejaribu kupenda, mapenzi nayo yamenikataa, nikasema labda sina kazi, kazini nako akanikataa. Nimejaribu mpaka kuroga, madawa nayo yamenikataa. Mambo ni magumu kwangu, njia zote kwangu zimefungwa. Nilipojaribu kupenda, penzi wangu akamchukua.
Nikasema labda sina kazi, nilipomba kazi nikakataliwa. Nimejaribu mpaka kuroga, madawa nayo yamenikataa. Nimebaki njia panda, sijui niende wapi. Niko njia panda, njia panda, njia panda, niko njia panda,
Muda wangu wewe, ngoja nifanye haraka haraka mambo yangu niondoke zangu.
njia panda, njia panda, niko njia panda, njia panda, njia ona, niko njia panda.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama, habari za hapa?
Nzuri. Haya mwenzetu, mbona huonekani?
Mama, mambo ya kazi nilibana tena.
Mambo ya kazi vipi ndugu yangu eh? Maana wewe huonekani usiku, mchana, wala asubuhi wala jioni. Inakuwaje lakini watu wakulipia umeme, wakufanyie kila kitu, kweli inawezekana?
Mama, nilibana na masuala ya kazi kule mamangu. Naomba unipe japo hata siku mbili mamangu.
Masuala ya kazi eh?
Ndiyo mama.
Umelipa hapa miezi mingapi?
Nilikuwa naomba mama niongezee japo hata siku mbili tu mamangu.
Hakuna cha siku mbili wala cha nini. Wewe unaonekana msumbufu. Sijui unanielewa. Unaonekana msumbufu. Wenzio wote humu ndani wanalipa vizuri, umeme wanatoa vizuri, hela ya maji wanatoa vizuri, lakini sio wewe. Uonekane asubuhi, mchana, jioni, yani uonekane unarudi saa ngapi? Wewe binadamu aina gani? Nikuchukulieje?
Mama, ni masuala ya kazi mamangu.
Masuala ya kazi, si ndio?
Mama, nikaomba tu niongezee tu siku mbili mama.
Sasa sikiliza nikwambie. Humu ndani kodi. Sijui unanielewa? Kodi yangu miezi yako ikiisha tu kodi baba. Nachotaka pesa. Uniambia habari ya kazi sijui nini, mwanaume mzima, yani habari ya kazi unaniambia mimi habari ya kazi? Pambana mjini hapa baba. Sawa.
Sawa mamangu.
Nikiangalia mawio na machweo, najipa moyo nitapata leo, ila kuna matatizo chungu mzima, yani ya leo afadhali ya jana. Na nyumba nilopanga leo, siku zake nazo zinaenda mbio, hela sina, nachukia utu uzima, la glafa naondo kwanza unanifuata. Nimejaribu kupenda, mapenzi nayo yamenikataa, nikasema labda sina kazi, kazini nako akanikataa. Nimejaribu mpaka kuroga, madawa nayo yamenikataa.
Hey, mama.
Jamani, mwanangu huyo.
Oh.
Oh. Mwa.
Hey, mama nimekumisi jamani.
Mimi pia mwanangu jamani.
Salama sijui wewe.
Sasa mwenzangu tena umenimeza kabisa, elimu hili hilo. Kaa mwanangu. Mtoto jamani. Mimi nishakuwa tena wa baba jamani yani. Niambie.
Safi mama, za hapo.
Nzuri tu, sijui za huko mwanangu.
Nimeamua leo nije kutembelea mama yangu.
Mimi nashukuru nimekuona mwanangu. Nimefurahi.
Sawa.
Unajua nimekumisi. Sasa mwanangu, yani mimi nilikuwa natamani ungekuja hapa hapa, tukae hapa hapa nyumbani.
Be.
Unalionaje hilo?
Sikuwa na mpango wa kukaa mama, ila nitakaa kwa ajili yako. Lakini kwa leo nimekuja tu kukusalimia, maana sijabeba chochote hapa. Kwa hiyo niende then nitarudi.
Sawa mwanangu, hilo nimekuelewa, lakini ombi langu naomba ulifanyie kazi. Kwa sababu mama yako sasa hivi mimi miguu ndio hivyo inasumbua sumbua. Ukikaa hapa mwanangu na mimi utajisikia ni mtu mwenye furaha.
Mama tena ushaanza. Basi sawa, mimi nitalifanyia kazi, nitakuja mama tuishi wote.
Sawa mwanangu.
Yeah.
Nashukuru sana.
Sawa. Alafu mama, kipindi nakuja hapo kati hivi kona nimekutana na mkaka mama kanitolea maneno machafu.
Huyo mkaka unamjua?
Si amenisimamisha ameniambia si naomba namba za simu, nikamkatalia. Wewe nilivyokataa alinitolea maneno machafu, yani kajua kuniharibia siku.
Vijana wa siku hizi mwenzangu haukuwa wamechachamaa. Kazi ya kutongoza tongoza ndio hivyo, lakini wewe mwenyewe ndio unatakiwa uifanyeje?
Jamani.
Ujicontrol.
Wewe si mtoto wa kike? Sasa ungeenda resi, ungemkubalia kumpa namba tena, ningekijua hicho kindege kilichokusumbua, kilichokuharibia siku mwanangu. Si unajua tena mamako.
Nakujua mamangu hujapoa. Mama jamani, huko ndani hamna chakula chochote, njaa inaniuma.
Basi wewe kwa kupenda kula kula basi. Na hilo ni mwili lako hilo, kula tu. Pale kwenye friji pale niliacha vina nani kidogo, ngoja nikakuchukulie.
Letea mamangu, ndo ninavyokupenda hapo.
Mimi najua tu ningekwambia uchume tembele hapa.
Sawa mama, niletee. Ni hapo ndo ninapokupendea mamangu, una baya.
Nimejaribu kupenda, mapenzi nayo yamenikataa. Nikasema labda sina kazi, kazini nako akanikataa. Nimejaribu mpaka kuroga, madawa nayo yamenikataa.
Kama pointi yako ndio hiyo kubwa, umefeli. Sawa. Mimi hapa siwezi kuwa na wewe abadani. Sijui umenielewa bandidu? Yaani mimi Slay kuwa na wewe sahau. Na haitokuja kutokea hata siku moja. Sijui umenielewa? Yaani kwanza uishie hapo hapo, na siku nyingine usije ukanipigia simu na kuniambia upuuzi wako ulioniambia leo. Tena naomba ujiheshimu. Sawa? Yaani hata urafiki usije ukafa kwa sababu ya vitu vyako vya kipumbavu.
Mambo ni magumu kwangu, njia zote kwangu zimefungwa. Nilipojaribu kupenda, penzi wangu akamchukua. Nikasema labda sina kazi, nilipomba kazi nikakataliwa.
Anko vipi?
Nimejaribu mpaka kuroga, madawa nayo yamenikataa.